Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu wanafunzi, ni lazima kila mwanafunzi ajue adabu za mwanafunzi. Mwanafunzi anatakiwa awe na adabu gani wakati anapotafuta ilmu? Mwanafunzi anatakiwa afuate taratibu gani wakati anapotafuta ilmu? Jambo hili la ilmu ni jambo la ibada. Jambo la ilmu hii ya dini ni jambo la ibada kama ibada nyingine. Ina masharti yake, ina nguzo zake, ina taratibu zake. Jambo hili la talabul ilmi, kwa ni lazima kila mmoja katika sisi ajue ni zipi adabu talibil ilmi. Maulama rahimahumullah na wengineo waliopo hafidhahumullah wametunga rasaili nyingi tu kuelezea adabu talibil ilmi, mtu azifuatilie. Mwanafunzi anatakiwa afuatilie adabu hizo ili kuliendea jambo hili la ibada adhima, ibada ya talabul ilmi, kutaka ilmu hii ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adabu ya kwanza katika adabu talibil ilmi, husnun niyya fi talabil ilmi, ni kuwa na nia nzuri katika kutafuta ilmu. Husnun niyya fi talabil ilmi sharif, kuwa na ile nia nzuri katika kutafuta ilmu. Lazima kila mmoja awe na nia nzuri. Wama hiya niyatul hasana, ni ipi nia nzuri? An yurida bihi wajha Allah, ni mtu kutaka kwa ajili ya ilmu uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, wal amala bihi, na matumizi ya ilmu hiyo. Mwanzo tu, adabu ya kwanza, kila mwanafunzi lazima aweke mbele ya macho yake wajha Allahi azza wa jalla, kwamba anatafuta ilmu kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa al-ikhlas. Idhan an yurida bihi wajha Allahi azza wa jalla wal amala bihi, na pia matumizi ya ilmu. Baada ya kusoma akajua ni lazima al-amalu bil ilmi, matumizi ya ilmu hiyo. Asisome akajua alafu akenda kinyume cha ilmu hiyo, itakuwa hapo hajafanya amali. Idhan an yurida bihi wajha Allahi ta'ala wal amala bihi wa ihya ash-sharia, pia akusudie katika moyo wake kuhuisha sheria hii ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tanwira qalbihi, kuitia nuru moyo wake, kuutia nuru kwa ilmu, sababu ilmu ni nuru. Kwa akusudie pia wakati anatafuta ilmu akusudie tanwira qalbihi, kuitia nuru au kuutia nuru moyo wake kwa jambo hili la ilmu, lakini pia kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala vile akitekeleza utafutaji wake wa ilmu. Kwa hiyo jambo la kwanza, adabu ya kwanza ya talabul ilmi au talibil ilmi ni hiyo husnun niyya fi talabil ilmi, na ndiyo ikhlas. Husnun niyya fi talabil ilmi ndiyo ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala kama vile ibada nyingine unazifanya, sala, siyam, zaka, haji. Kila Muislamu anafanya ibada hizo mukhlisan lillah, hali ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la ikhlas Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha katika Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: Qul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlisan lahu ddin, sema mimi nimeamrishwa ni muabudu Allah mukhlisan lahu ddin, hali ya kumtakasia dini. Moja katika aya zinazoonesha ikhlas kwamba ni lazima. Kwa hiyo ibada ya talabul ilmi ni ibada muhimu kama ibada nyingine, inahitaji ikhlas. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddina hunafa, watu hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Kwa adabu ya kwanza katika adabu za talibil ilmi, husnun niyya fi talabil ilmi. Wa fi alhadith حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه المشهور قال صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله fahijratuhu ila Allahi wa rasulih, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hadithi hii ya Mtume sallam pia inaelezea jambo hilo la ikhlas. Innamal a'malu binniyat, amali zote zinazingatiwa kwa nia, yani ikhlas. Kila amali inazingatiwa kwa ikhlas. Kama hakuna ikhlas, amali hiyo haikubaliwi. Wala yakhfa alaikum anna shuruta qabuli al-amal shartani, wa in shi'ta tazid thalathata shurut: al-iman wal-ikhlas wal-mutabaa. Al-iman wal-ikhlas wal-mutabaa. Kwa ikhlas ni katika masharti ya kukubaliwa kila amal anoifanya Muislamu. Idhan innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mtu atalipwa kulingana na alivyonuia. Kama nia yake ni khalisan liwajhi llah analipwa, lakini kama nia yake ni vingine halipwi, bali pengine anapata madhambi ikiwa nia yake si hii ya ikhlas, nia yake ni riya, nia yake ni sum'a, nia yake ni kadha. Huyu badala ya thawabu anapata madhambi kwa sababu ya nia yake mbaya. Hadha alhadith, hadithi hii Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah anasema saddara bihadha alhadith kathirun min alulama kutubahum wa rasailahum bihadha alhadith. Wameanza baadhi ya maulama vitabu vyao, wakitunga vitabu wameanzia kwa hadithi hii. Alimamu al-Bukhari ameanzia sahihi yake kwa hadithi hii, Alimamu an-Nawawi katika Riyadhus Salihin ameanzia kwa hadithi hii. Yaqul wa wada'uhu maqama al-khutba fi al-kitab, wameiweka hadithi hii mahali pa khutba katika kitabu, isharatan ila anna al-amala alladhi la yuradu bihi wajhu Allah fahuwa fasidun la yuqbalu. Wameanza kwa hadithi hii kwa kuashiria kwamba amali yoyote ambayo haikusudii uso wa Allah, amali hiyo ni fasid, haikubaliwi. Na ndio maana wameanza vitabu vyao kuanza kwa hadithi hii, innamal a'malu binniyat. Alimamu Ahmad rahimahullah yaqul hadha alhadithu aslun min usuli ddin, hadithi hii ya Umar ni msingi katika misingi ya dini. Bal qala usulu ddini fi thalathati ahadith, misingi ya dini iko katika hadithi tatu. Hadha alhadith hadithu Umar innama al'amalu binniyat, wa hadithu Aisha man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, wa hadithu Nu'man ibn Bashir inna alhalala bayyin wa inna alharama bayyin. Hadhihi alahadithu thalatha usulu ddini fi hadhihi alahadith, misingi ya dini iko katika hadithi hii, ikianzia hadithi hii ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. As-salaf ridwanullahi ta'ala alayhim wana maneno mengi kuhusu jambo hili la ikhlas. Kila mmoja katoa kauli yake kuhusu kuhimiza jambo hili la ikhlas. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yaqul la yanfa'u qawlun bila amal, la yanfa'u qawlun illa bi'amal, wala amala illa biniyya, wala yanfa'u qawlun wala amalun wala niyya illa bima yuwafiqu as-sunnah. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu anasema la yanfa'u qawlun illa bi'amal, kauli yoyote haitafaa isipokuwa kwa amal, kwa utekelezaji. La yanfa'u qawlun illa bi'amal, kauli yoyote haitafaa isipokuwa kwa amal, kutekeleza yale uliyoyasema. Wala yanfa'u qawlun, la yanfa'u qawlun illa bi'amal, wala amala illa biniya, hakuna amali isipokuwa kwa nia, ikhlas. Amali yoyote haitazingatiwa illa biniya, isipokuwa kwa ikhlas. Wala yanfa'u qawlun wala amalun wala niyya illa bima yuwafiqu sunna, haitafaa hiyo qaul wala haitafaa hiyo amal wala hiyo niyya isipokuwa bima yuwafiqu sunna, kwa itakavyowafiq sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan maneno, vitendo Nia ikhlas lazima iwe na mutabaa, kumfuata Mtume sallam, kufuata mafundisho yake. Kufuata mafundisho yake ni katika sharti la pili katika sharti ya kukubaliwa amal, almutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Mubarak, Abdullah Ibn al-Mubarak al-Hanzali rahimahullah, hadha min as-salaf, yaqul: rubba amalin saghirin tu'adhimuhu an-niyya wa rubba amalin kabirin tusaghiruhu an-niyya. Huenda amali kubwa lakini nia ikaifanya ndogo amali hiyo, na pengine huenda amali ndogo lakini nia ikaifanya kubwa. Rubba amalin saghirin tu'adhimuhu an-niyya wa rubba amalin kabirin tusaghiruhu an-niyya. Ikhlas. Mtu anaweza akafanya amali kubwa lakini nia ikhlas ikaifanya ndogo amali ile, bali akaruka utupu aliyefanya amali ile kubwa, kwa sababu hana ikhlas. Alifanya amali ile kwa ria, alifanya amali ile kwa sum'a. Kwa lazima ikhlas katika amal, iwe amali ni ndogo iwe amali ni kubwa, lazima ikhlas. Na kama amali ni ndogo, hii ikhlas itaifanya kubwa amali hiyo kutokana na ikhlasi yake ya mtu, thawabu zinakuwa nyingi hata kama amali ni ndogo kulingana na ile nia yake ya ikhlas. Idhan hadha alhadith hadithun adhimun, qala bihi alulama annahu min usuli hadha ad-din. Kwa hiyo adabu ya kwanza katika adabu za talibil ilm, husnu niyya fi talabil ilmi. Yaqulu Abu Yusuf sahibu Abi Hanifa, yaqul: ya qaumi aridu bitalabi ilmikum au aridu biilmikum Allah ta'ala, kusudieni kwa ilmu yenu, mkusudieni Allah subhanahu wa ta'ala. Aridu biilmikum Allah ta'ala, mkusudieni kwa ilmu yenu Allah subhanahu wa ta'ala. Mkitafuta ilmu mkusudieni Allah, msiwe na lengo jingine lolote, msiwe na lengo jingine lolote, msiwe na lengo la shahada, msiwe na lengo la nini. Juzi tu nilikuwa na muhadhara Likoni, nikapewa swali hili hapa mmekuja nalo. Anasema mwanafunzi mmoja, kuna baadhi ya watu ambao wanakejeli zile markazi ambazo hazitoi shahada, wanakejeli markazi ambazo hazitoi shahada kwa kuwa mbona walimu wao wana shahada. Ni upi mwongozo wako kwa wanafunzi hao wanaopata ushawishi huo wa shahada? Unaona, huyu anatafuta ilmu kwa ajili ya shahada. Hadhi niya hasana, hadha huwa husnu niya? La, hii si nia nzuri. Mtu anatafuta ilmu kwa ajili ya Allah, kwa kuangalia na kutaka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya shahada. Hawa ndio maana wanatafuta shahada ili wapate kazi nzuri, ili wapate ukadhi, walipwe kila mwezi 100,000, sijui 50,000 na nini, kwa kutafuta hizi shahada. Hili sio husnu niyya fi talabil ilmi. Kutafuta shahada si husnu niyya katika talabul ilmi. Nikamuuliza Alimamu Shafi shahada yake iko wapi? Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu shahada yake iko wapi? Ibn Abbas habru hadhihi al-umma shahada yake iko wapi? As-salaf hawakuwa na mashahada haya makubwa namna hiyo. Nikamwambia kwamba hakuna la yakhtalifu lithnan, kwamba nidhamu alhalaqat ndio nidhamu salaf. As-salaf walikuwa wakifuata nidhamu hizi ya halaqat, kitabu kinafundishwa mwanzo mpaka mwisho, hawakuwa na nidhamu alfusul, si ndio? As-salaf hawakuwa na fusul, al-fasl al-awwal, si mutawassita, ibtidai, ihdadi, thanawi, kulliya. Lakini hatupingi sisi, hatupingi fusuli hizo, hatupingi shahada zao hizo za mutawassita, za thanawi, za kulia, majisteri, sijui doktora, hatupingi. Nikisema hivi si kwamba twapinga, hatupingi, lakini la yakhtalifu lithnan anna nidhama alhalaqati aula min anzimati hadhihi alfusul wa kadha. Nidhamu ya halakati ndio aula kuliko nidhamu zao hizi za kusoma kitabu robo tu, peji 5 Ukija faslu thani, kitabu kile ukisomi tena, unasoma kitabu kingine kile ukikimaliza. Ukiambiwa hebu tufundishe hapa mwisho wa kitabu tauhid, hujui kwa sababu hukusomeshwa mpaka mwisho wa kitabu. Ndio ilivyo nidhamu hadhi, nidhamu alfusul, ndivyo zilivyo. Kitabu cha nahwu hivyo hivyo, akimaliziki mnasoma fa'il na maf'ul bihi, kwisha, fasli imekwisha. Mwaka ujao mnasoma kitabu kingine sio kile. Ukiwa tufundishe hapa tamyizi, hujui tamyizi ni nini kwa sababu hujafika. Hakadha nidhamu alfusul. Idhan nidhamu alhalaqat aula, hii nidhamu hii ni aula, na msiwe na fikra za shahadat, msiwe na fikra hizo. Hii ni nia mbaya katika kutafuta ilmu. Mtu atafute ilmu khalisan liwajhi llah, hali ya kuwa safi, anatakasa nia yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya shahada, si kwa ajili ya mshahara, si kwa ajili ya ukadhi, si kwa ajili ya kazi yoyote. Hadha al-adabu al-awwal min adabi talab al-ilm. Al-adabu athani an yutahhira qalbahu min ghishin wa danasin wa hasadin wa kulli al-amrad al-qalbiyya. An yutahhira qalbahu, talib al-ilm yanbaghi lahu an yutahhira qalbahu min ghishin wa danasin, wa an yutahhira qalbahu min hasadin wa ghayriha min al-amrad al-qalbiyya. Ausafishe moyo wake na kila uchafu, ausafishe moyo wake na chuki na uadui na hasad kwa wenzake. Talibul ilmi, hii ni adabu ya pili kila mwanafunzi anatakiwa ajipambe nayo, kuusafisha moyo wake na kila maradhi katika maradhi yaliyoko moyoni. Kila mtu ana maradhi yake katika moyo, kila mtu ana maradhi yake katika moyo. Anamchukia yule, anamhusudu yule, anamfanyia uadui huyu, wakadha wakadha. Haya ni amradh alqalbiyya. Kila mmoja katika sisi anatakiwa ausafishe moyo wake na maradhi hayo. Ilmu ni nuru, ilmu ni nuru. Nuru hiyo haingii katika moyo ulio na machafu hayo. Nuru hii ya ilmu haingii katika moyo ambao una mambo ambayo Allah anayachukia. Ilmu ni nuru, ilmu ni nuru. Nuru haingii kwa moyo ambayo mtu ana maradhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anachukia maradhi hayo. Walillahi alhamdu, nyinyi hapa mko katika markaz moja, ni usratul markaz pamoja, mnatakiwa mpendane, mnatakiwa msaidiane, sio huyu anamfanyia chuki huyu, huyu anamfanyia uadui huyu, huyu anamhusudu huyu. Hili ni jambo la haramu, haitakii mwanafunzi kutia katika moyo wake chuki kiasi hicho. We humsalimie huyu, mko pamoja, mnasoma markazi moja, mnalala katika sakani moja, lakini asubuhi humwamkui huyu, humwamkui yule, humuulizi habari zake huyu. Hivyo sivyo. Hiyo ndiyo kuweka chuki katika moyo, hiyo ndiyo chuki zisizotakizwa katika moyo. Wanafunzi wote, mbali na markazi hii, kila mwanafunzi anatakiwa ausafishe moyo wake na wanafunzi wenzake, bali na Waislamu wote, moyo wake uwe safi kwa ajili ya talabul ilmi, kwa ajili ya kutafuta ilmu, nuru ya Allah hii, kwa ajili ya kutafuta ilmu hii asafishe moyo wake. Na sisemi hivi kwamba na watuhumu nyinyi, sisemi kwamba na watuhumu nyinyi kwamba hamna ikhlas au mna chuki au mnachukiana au mna la, naelezea adabu talabil ilmi, naelezea adabu talabil ilmi. Sote tujipambe kwa adabu hizo, si kwamba na watuhumu nyinyi. Huu ni muhadhara na uweka unaelezea adabu talabil ilmi. Nakumbuka kama mwaka jana kama sikosei, pia nilifanya muhadhara kama huu, isipokuwa ulikuwa ni siku moja, nikaelezea adabu nyingi za haraka haraka, adabu talibil ilmi. Lakini si kwamba na watuhumu kwamba nyinyi mnachukiana, mnahusudiana, lakini naelezea kila mmoja katika nyinyi, bali kila mmoja katika sisi ajipambe kwa adabu hizi za talibil ilmi, aondoe katika moyo wake maradhi haya ya chuki, aondoe katika moyo wake maradhi haya ya hasad.
Alhasad kama alivyoarifisha Mtume, tamani zawali neema anil ghair au anil mahsud, ni kutamani kuondoka neema kwa yule mwenye kuhusudiwa. Wewe watamani ile neema aliyopewa na Allah iondoke. Hadha alhasad. Mtu amepewa neema na Allah ya mali, neema yoyote itoka kwa Allah, neema yoyote alionayo mtu inatoka kwa Allah. Sasa unapopinga neema ile ukatamani iondoke, ni kwamba unamfanyia rad Allah subhanahu wa ta'ala. Ile hukumu ya Allah aliyompa yule na ile taufiki yake na neema zake alizomteremshia mja wake, wewe unampinga Allah, kwa nini amempa neema yule? Hadha huwa alhasad. Kwa hiyo haitakiwi mwanafunzi kuwa na maradhi hayo ya moyo ya hasad. Haitakiwi mwanafunzi kuwa na maradhi ya chuki. Haitakiwi mwanafunzi kuwa na maradhi ya uadui kwa wenzake, hata kama ni wanafunzi wa markazi nyingine. Haitakiwi mwanafunzi kuwa na chuki naye. Wanafunzi wote ni ndugu, bali waumini wote ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah la'allakum turhamun. Waumini wote ni ndugu, haitakiwi kuchukiana, bali nyinyi ni aula. Nyinyi wanafunzi mko katika markazi moja, ni aula kupendana, ni aula kusaidiana, kumuuliza mwenzako hapa maana yake nini, hebu nisikilize hapa. Kila mmoja amsaidie mwenzake, aliyehifadhi amsaidie si ambaye hajahifadhi, hebu nisikilize sura hii, amsikilize. Hakuna kwamba sina wakati, mimi pia mwenyewe nafanya muraja, kwenda zako akatafute mtu mwingine. Msaidie, umsikilize, ni ajiri unapata, unamsaidia mwenzako. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi, Mtume anasema penda wapo watu wapate kama unavyopenda wewe ulivyopata, na wewe wapendee wenzako hayo ulioyapata. Ukiwa wewe ni hafidh, wapendee wenzako nawe wewe mahafadha kama wewe. Lakini wewe ni hafidh, nyinyi hamjahifadhi, shauri zenu, mtakaa nyuma nyinyi, sisi ndio tuliohifadhi. Hapana, sio hivyo. Wewe umepewa neema, taufiki ya Allah, umehifadhi, wapendee wenzako nao pia wahifadhi, uwasaidie. Umewasikiliza, mara umemsikiliza huyu, mara umemsikiliza huyu, na kuwahimiza. Wahimizeni wale ambao hawajahifadhi, wahimizeni nao wahifadhi. Kila jambo wewe hujahifadhi usul thalatha, umuhimize mwenzako ahifadhi. Sio kwamba umkatishe tamaa, hiyo ngumu, hiyo huiwezi, hiyo mwaka mzima utapiga hapa chini hujahifadhi. Wewe ni ukamtisha tamaa, hiyo haitakiwi. Mpe morali mwenzako. Hath wal hadh, saidianeni katika kuhimizana, kusahilishana. Sahilul umur, sahilisheni mambo kwa wenzenu, lakini msiyafanye mambo ni mazito mkawakatisha tamaa wenzenu, hasa hasa hawa wageni. Wageni wenzenu wanahitaji msaada, wanahitaji kusaidiwa, na nyinyi ambao mmeanza kutangulia, mna miaka miwili, mna miaka mitatu hapa, wasaidieni wenzenu, msibaki nyinyi peke yenu mnajiweka mbele, wenzenu mkawaacha nyuma. Kwa hiyo hii ni adabu ya pili katika adabu za talibil ilmi, an yutahhira qalbahu min hadhihi al-amrad al-qalbiyya, au safishe moyo wake na maradhi haya ya moyo, min al-hasad wa ghairihi. Yaqulu ahadu salaf, wa idha tuyiba alqalbu lililmi zaka wanama, moyo ukitakaswa kwa ajili ya ilmu, zaka, hupanda na huzidi ile ilmu, wanamat barakatuhu, na huzidi baraka za ilmu, ikiwa moyo ule uko safi, hauna maradhi haya ya moyo. Kila mmoja katika sisi anatakiwa atakase moyo wake, ausafishe moyo wake kwa wenzake, au usafishe moyo wake kwa Waislamu, asiwe na chuki, asiwe na uadui, asiwe na jambo lolote ambalo litasababisha nuru ya ilmu isiingie katika moyo wake. Hii ni nuru ya ilmu. Alilmu nur, ilmu ni nuru, waljahlu dhulma, ujinga ni giza. Kwa nuru hii ya ilmu haihitaji kitu chochote katika moyo au katika maasiya. Nuru ya ilmu inatakiwa moyo uwe safi, viungo viwe safi, visiwe na maasi yoyote ambayo yanamuudhi Allah. Sababu kitu ambacho kinamuudhi Allah, Allah hawezi akakuwafikishia ilmu yake. Hii ilmu inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi ukawa wewe ni mchafu halafu ukapata nuru ambayo ni safi, nuru ya ilmu. Kwa tujitahidini kusafisha nyoyo zetu, tuwe wasafi katika nyoyo zetu kwa ajili ya kupokea ilmu hii Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha au hadhani adabani litalibil ilmi. Inshallah wiki ijayo nikija pengine nitatafuta adabu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, nitazikusanya nyingine, twende haraka haraka hizi tuzimalize hizi adabu talibil ilmi. Ni muhimu kila mwanafunzi ajipambe kwa adabu hizi. Ilmu hii si kama ilmu ya secular. Ilmu ya secular watu wanajiingilia tu. Ilmu ile secular watu wanajiingilia tu. Watu wachafu wanajiingilia tu katika ilmu ile na wanapata ilmu hiyo. Si ni elimu ya kidunia, si elimu ya akhira. Utaona mtu ana utaalamu wa makompyuta, mtu ana utaalamu wa science, lakini mchafu. Si ilmu ya Allah ile, si ilmu ya Allah, ni elimu ya kidunia. Lakini ilmu hii lazima tuwe wasafi ili tupate ilmu hii ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatihil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.